Ilikuwa nzuri hiyo.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu, mjambo kwa Kristo, machele zangu, mambo vipi? Na leo kwenye exclusive interview niko na wana Yanga kama mnavyoona, amependeza sana, alafu jezi imemkaa kinoma noma, na ni DJ kama DJ kwenye mic. Na kama hujasubscribe, fanya kusubscribe na comment la kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Blaza, mambo vipi?
Poa sana tu.
Kama kaa. Mwingine anasemaje kaka?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, labda zako.
Ya, niko poa kabisa. Sasa naona umepiga jezi nzuri, umependeza kinoma.
Asante sana.
Yes, labda unatuambiaje kwa mechi ya siku ya leo?
Mechi ya siku ya leo nafikiri tuna mechi sisi na Dodoma Jiji. Mechi yetu ya raundi ya 29. Mechi hii natarajia na naitakia timu yangu ushindi ya goli 5.
Goli 5.
Goli 5.
Sasa umejiamini kabisa kufikisha goli 5.
Nimejiamini kwa sababu sasa hivi naongoza goli 1.
Yes. Labda hivi huwaga mnaona mechi zote za Yanga au vipi?
Mimi naona mechi zote za Yanga, mechi zote za Yanga naziona muda wote tu.
Mechi zote.
Zote za Yanga.
Sasa labda ulianza kuwa mshabiki wa Yanga mwaka gani?
Mimi nilikuwa mshabiki wa Yanga ilikuwa 2020.
2020.
2020.
Mpaka hivi bado upo tu.
Mpaka sasa hivi nipo mwanachama na mshabiki wa Yanga.
Yes. Na labda tumeona nyote mmevalia jezi ya Yanga, tunajua kama ni group, na ile group tungetamani kujua lilianza mwezi wa ngapi au mwaka gani?
Ile grupu lishakuwa na muda, kwa sababu nakumbuka grupu ambalo nilitangulia kukuta wanamemba ilikuwa sijui 2022 ndo nimeungana wenzangu kwenye grupu ambayo ilikuwa ni grupu wa mashabiki wa Yanga kambini ya Nyarugusu. Hiyo grupu ikawa wamegawa mara pili.
Yeah.
Sisi tukawa tumetoka kule tukaingia kwenye ile grupu letu, ndo hadi sasa hivi bado limezima ile grupu ya kwanza, hadi sasa hivi ndo inaonekana namba 1 sasa hivi.
Yeah. Labda tungetamani kujua unaitwa nani, mshabiki wa Yanga?
Mimi kwa majina naitwa Juma Isa.
Yeah.
Ndo majina yangu ya.
Juma Isa. Sasa labda tuende kwenye upande wa Faza au tupige naye mastori kidogo kuhusiana na mechi ya siku ya leo. Shikamoo Faza.
Marhaba, ujambo?
Sijambo. Mami asemaje?
Ah, safi tu.
Sasa naona umetulia unaangalia mechi.
Angalia mechi ya Yanga na Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji. Tutegemee goli ngapi sasa?
Dodoma Jiji ni goli 4 tu navyoangalia angalia.
Unavyoona kabisa.
Kabisa kabisa, wala bila shida. Watafungwa tu kipindi cha pili, lazima wafungwe magoli 3.
Yes. Na labda unapataga faida zipi ukiwa kwenye kundi la Yanga?
Mimi nikitoa ka historia kadogo, tangu 80 na ngapi ni mwana Yanga wa kweli na nina faida nyingi tu.
Yeah.
Kuna wakati nilikuwa na kadi na nini lakini vilipotea muda usio mrefu sana. Ndio hivyo. Na nilikuwa sijajua kama hapa Nyarugusu kunaweza kuwa grupu hili. Walivyonihamasisha siku fulani, niliwaambia wewe mwenyewe unajua mimi ni mwana Yanga.
Yeah.
Basi nilifurahi sana kuwa pamoja na wana Yanga, nashukuru sana.
Yes, nashukuru sana.
Okay.
Labda tungetamani kujua hata kitu kimoja ambacho ushawahi kufaidika ukiwa kwenye ile kundi la wana Yanga.
Okay, mimi nafikiri nishafaidika huko nyuma, sio hapa.
Yeah.
Nishafaidika, tulikuwa tunatolewa vijijini tunapelekwa mpaka mjini kwa ajili ya kwenda kuangalia mechi za Yanga.
Yeah.
Okay.
Yaani ushawahi kuona Yanga ikicheza live au vipi?
Live Lake Tanganyika kila wakati waga tunawaona.
Yeah.
Unaweza kutuona tupo hapa lakini wengine tuko mbali huko, si ndio?
Yeah.
Ndio hivyo.
Najua kuna dabi kubwa ambayo watu wanaisubiria kwa hamu kubwa na wana shauku, sijui unaiongeleaje hiyo dabi?
Dabi hilo mimi sina wasiwasi.
Yeah.
Wale lazima wale kila siku.
Yeah.
Wale ni watu wetu, tutachapa tu nafikiri.
Yes, ndio kuchapa bakora si.
Tutachapa bakora afu ni goli kama 2 hivi kwa 1.
Yes.
Ndio tutawachapa.
Labda tuende upande wa kaka hapo ambao tunamfahamu sana, watu wanamjua kwa ndo mtangazaji wa group au tuseme mtangazaji wa Yanga, na be careful, na tunakuja kupiga naye maswali kama hivyo. Kaka, mambo vipi?
Ah, safi, mambo yanasemaje?
Yako poa kama kaka.
Imara sana kama Yanga.
Yes, naona umetupia na kofia hii.
Yaani mimi ndo mavazi yangu hayo.
Tunatamani kujua kofia imetoka wapi?
Hii kofia ubunifu peke yangu tu mwenyewe.
Peke yako.
Na
ndio ukaweka na ukapaka na rangi.
Ya.
Au sio?
Ndio.
Yes, na labda ile group ilianza mwaka gani?
Grupu hili la Yanga limeanza mwaka 2020.
Yeah.
Ndio.
Mwaka 2020.
Ndio.
Yes, na nani ndo alitoa idea ya kuanzisha ile group?
Ni wanamemba wa Yanga pia vile vile.
Yeah.
Huwezi ukaanza idea peke yako bila kukutana na wengine ambao labda mnaweza mkawa mko pamoja, mkapeana mawazo, fikra, hisia, mkapeana idea yetu kwamba hapana.
Yeah.
Kadri na jinsi tunavyopenda nani timu yetu ni lazima tuweke grupu kwa sababu ya kuwa tunajuzana taarifa mbalimbali baina ya wachezaji wetu, taarifa mbalimbali kemkem, vikosi vinavyopambana na Yanga pia vile vile.
Yes. Yeah. Na labda ni changamoto zipi ambazo ushakupitia ukiwa kwenye ile group?
Mimi niseme tu kwamba tofauti na group letu ili kundi letu lipo sawa. Baina ya wanachama wote mimi nahisi kwamba wapo vizuri. Ila changamoto ninazozipitia ni kusema tu kwamba labda for instance ni pindi ambapo labda nilivyotoka hapa nikaenda kutizama mechi baina ya Yanga na Mashujaa, ndipo ambapo nilipopata tatizo ndogo ndogo tu kwa sababu ya kupenda timu yangu.
Yeah.
Yeah.
Na labda kwenye ile kundi upo kwenye nafasi gani?
Mimi kwenye kundi hili mimi ni msemaji. Nafikiria Ally Kamwe anatamba Dar es Salaam, anatamba da Yanga Africans, yani Tanzania nzima, ila mimi nipo katika kipengele tu cha chama, mimi ni msemaji wa chama kwenye kundi letu hili hapa kambini Nyarugusu.
Yes.
Na
kuna watu mpaka sasa wanatamani kusikia hata kionjo kidogo cha usemaji wako sasa.
Kwa kweli mimi naweza nikasema kwamba yani timu yangu ya Yanga napenda zaidi sana, daima mbele nyuma mwiko, kufuatana na utaratibu ambao tulionao. Yani tuna masikitiko makubwa tu kwa sababu ya kutokutembelewa na viongozi wetu ambao wapo mbalimbali, lakini tunawasiliana nao kwa mawasiliano ya kupitia njia ya simu. For instance, mratibu wa Yanga mkoani Kigoma tunawasiliana naye, pia vile vile katibu wa wilaya ambaye yupo Kasulu pia tunawasiliana naye, wenye viti tawi la Kinyanguruwe tunawasiliana nao vile vile, pia Buhigwe tunawasiliana nao. Japokuwa tunaweza tukawa kwamba tuna mapungufu na vibano kwa ajili sisi ni wakimbizi, haturuhusiwi kutoka kambini bila kuwa na kibali. Bi maana naweza nikasema tu kwamba naomba tu sapoti kutoka makao makuu, sapoti kutoka uratibuni, sapoti kutoka wilayani, ili kwa ajili ya kutusave zaidi sana kufatana na kuendesha baragumu yetu kwa kuendelea kwa mbele zaidi sana.
Yes. Labda neno moja tungetamani tusikie neno moja kutoka kwako kwa kuambia mashabiki wa Yanga walioko nje ya Tanzania, nje ya kempo hii, neno moja tu.
Naweza nikasema tu kwamba tuzidi kuimarisha timu yetu, tuzidi kuwa wazalendo katika timu yetu, kwa sababu mtu huwaga anajisimamiaga yeye kama yeye. Huwezi ukaenda kusimamia kitu cha mwenzako kabla hujajisimamia wewe kitu chako. Jaribu kwanza kujitahidi kutengeneza kwako ili kesho kesho kutwa utengeneze kwa mwenzako. Kwa sababu labda unaweza ukafikia steady umefika kwenye kibano fulani ukashindwa kujua kwamba haya majukumu je, naweza nikayakava peke yangu au naweza nikayafikisha kwenye bodi au naweza nikamaliza mimi kama mimi. Kwa hiyo bi maana ni kama vile ninaweza nikasema tu kwamba mtu kama mtu inabidi kushirikisha, kwa maana ushirikiano ndo ambao unaoleta jambo lililo la heri zaidi sana.
Yes.
Pia vile vile naweza nikataka tu nitoe salamu za dhati sana kwake kiongozi wangu Engineer Hersi Said. Pia nitoe shukrani za dhati kwa mwenyekiti msaidizi. Pia nitoe shukrani za dhati kwake msemaji wa Yanga Ally Kamwe. Na wote kwa salamu ya Mwenyezi Mungu na watolea salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mimi Bilal Ibn Kiumbe, nipo kambini Nyarugusu. Mimi msemaji wa Yanga katika wanachama wa Yanga kambini Nyarugusu. Asante.
Yes, na neno la mwisho la kumalizia ni kuhusiana na neno kutoka kwa wanasimba kuwa hii wanachukua. Wewe unazungumziaje hilo neno?
Wajaribu kujifikiria sana, sidhani kama wanaweza wakafua dafu. Kwa maana wanajua kwamba mpaka walitaka kuleta kikwazo cha kusema kwamba 25 hawachezi, lakini watacheza. 15 tulikataa tucheze ngo, na ni kweli hatukucheza. Kama jinsi walivyokataa tariki 8, wakaleta vigezo na masharti sijui hivi na hivi, wamekataliwa kupiga zoezi uwanjani, lakini yote hayo hatukujali. Kufika kupangwa tariki 15 tukasema kwamba huu mchezo hatuchezi. Na nikawa nimewasiliana na msemaji mwenzangu ambaye ni Ally Kamwe, nikamwambia tu kwamba ukikubaliana na hiyo tariki 15 kwa kusema tu kwamba mchezo uchezwe, mimi sintokuwa pamoja na wewe. Na kiongozi yeyote ambaye atakayekubaliana na hiyo tariki kwa kucheza dabi Kariakoo tariki 15 siwezi nikakubaliana naye, na ni bora mara 10 Nife mimi ili mchezo usichezwe.
Yes.
Lakini lilivyoingiliwa kati na mheshimiwa kiongozi wetu wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyoingilia kati na akaita bodi TFF, walivyokaa chini, timu mbili zote zikaitwa, viongozi wakawa wameitwa. Baada ya hapo wakawa wamemaliza kusema kauli yake ya mwisho ya kusema kwamba tariki 25 ni lazima mchezo huo wa dabi Kariakoo ni lazima uchezwe baina ya Yanga na Simba Sports Club.
Yes. Na kuna swali ambalo tunajiuliza mpaka sasa, labda na nyie mtakuwepo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa au vipi?
Hapana, sisi tunachezea Zanzibar. Tunachezea Zanzibar Amani, eh? Ndipo ambapo tutakapopambana baina ya sisi na watani zetu hawa netu ambao tunawaweka kwa kwamba ni watu ambao sasa hivi tuna yani hata focus ndio wanaweza wakawa na, lakini no.
Yes.
Lakini tutazidi kupambana. Ila akija kwa shari atapigwa kadiri na jinsi ambavyo atakavyokuja. Akija kwa utulivu atapigwa mabao madogo, lakini akija kwa ubabe atakungutwa mpaka atajua Israeli huwaga naishi wapi.
Yes.
Na imara sana.
Natisha sana. Yes, na kwenye group lenu mtaenda kushuhudia hiyo match live au vipi?
Ndio, kufuatana na utaratibu bado tunatizamia kama Mwenyezi Mungu akitujalia, tukipata kibali na uratibuni pakitoka sheria kusema kwamba labda katika grupu hili kutoke hata wanachama wawili, basi tunaweza tukaondoka, lakini ni mpaka tupate kibali kutoka kwa mkuu wa kambi. Tukipata ruksa hiyo, basi tupo tayari kuhudhuria mchezo huu wa tariki 25, 20 kwa 25.
Yes.
Naam.
Labda tuende kwenye upande wa brother naye tukapigania mastori kidogo ama tukapigania mastori. Yes, bado tuko pale pale na ndio tuko mic nazidi kunguruma kama hivyo. Na kama hujasubscribe fanya kusubscribe, kulike na comment. Bado tunaendelea kupiga mastori. Brother, mambo vipi?
Ya kama kawa.
Mwingine anasemaje?
Ya tunavumilia kabisa.
Sasa naona umepoa hivi.
Nimepoa na na furaha sana kabisa kwenye moyo wangu kulingana na kitu ambacho tumekifanya katika dakika hizi 45.
Yeah.
Ya nina furaha sana kabisa.
Labda brother wetu unaitwa nani?
Ya mimi naitwa Shabani Omari ndo majina yangu kamili kabisa.
Yes, na labda kwenye mchezo au kwenye timu ya Simba ni mchezaji gani ambao unamuona ni tishio?
Kwenye timu ya Simba mimi hamna mchezaji tishio ambaye naogopa mimi, hakuna hata mmoja kabisa ambaye anaweza kacheza mpira nikaogopa, sijamuona kabisa.
Yes, brother mambo vipi?
Au salama upo kama dawa yani.
Kama kawa. Yes, naona umeshika kigongo sasa.
Yani mimi mwenyewe hii gongo ni mwami wa Yanga.
Yeah. Na kwenye timu la Yanga labda una waga unapendelea mchezaji gani haswa?
Mimi wote ujumla nawapenda, sibagui.
Yes. Ila upande wa Simba una mchezaji gani ambao unaona ni tishio kabisa anaweza akasumbua hiyo siku ya dabi?
Kisha huko kwa wanawake sina hata huyo umoja.
Hata moja.
Hata umoja kabisa mimi sina tena na pia sina umoja.
Yeah. Ila hiyo mechi mnasemaje dabi ambayo inakuja tarehe 25?
Mimi mwenyewe uhakika wangu ni haki, mimi nitafunga tena goli 4.
Yes. Kumbe ni hatari.
Yani watajisikia hadi na aibu, mwisho watajifunga.
Yeah. Umejiandaaje sasa?
Kwa maandalizi ambayo ninayo mimi, tena maandalizi yenyewe ya ulimwengu.
Yeah.
Tena tuna kazi kubwa, kubwa kabisa, tena kubwa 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 kwa kujiandaa gisi tumejiandaa, tupo vizuri vizuri.
Yeah. Yes.
Na uhakika wa kusema eti kifupi tuna haki.
Yeah.
Kwa maandalizi yetu tuna haki.
Yes. Tutegemee mambo makubwa si.
Ndio, tuna haki kabisa ya kufunga popote pale tulipo sisi wananchi.
Yes. Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV, ulikuwa nami mtangazaji wako mashuhuri bora sana kwenye mic, nazidi kunguruma na hapa ndipo tumefika kileleni na nyuma kamera direct sake, na kama hujasubscribe fanya kusubscribe, kule no comment la kwanza pale zetu. Tulikuwa naona Yanga wanazungumzia kuwa mechi ya dabi tarehe 25 ni mwendo wa kuchapa bakora, ni mwendo wa kufundisha watoto, na kuna wengine baadhi yao wamezungumzia kauli kuwa wana Simba ni wanawake, ni wa kike se, ni mwendo wa kuwachapa. Na kama subscribe fanya kusubscribe, mambo ni matamu yajayo. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.